Niende kwenye mada moja kwa moja. Je, polisi ni chombo cha ulinzi na usalama au ni chombo cha CCM? Hapa kimsingi ni chombo cha CCM na watawala, na kama alivyotangulia kusema hapa mzee wetu wa salama kwamba tumerudi kama kule kule tu kwenye colonial rule, utawala wa kikoloni, kwamba ulikuwa na vyombo vyake vya kuweza kushughulika na ili kuweza kufanya mfumo wao uweze kujikita na kufanya yaani uweze kuishi na kufanya kazi vizuri, walijiwekea vyombo mbalimbali. Ndio kwa mfano kulikuwa na polisi, magereza na vitu kama hivyo. Sasa yani yale mambo tumeendelea kuyaenzi na kuyaishi hadi baada ya uhuru. Kwa hiyo ndio maana tukiangalia formation ya jeshi la polisi ina elements nyingi sana ya jeshi la kikoloni au polisi wa kikoloni, yani vitu vingi ni vile vile tu havijabadilika. Lakini tukitoka hapo pia hata zile sheria ambazo zipo chini yao, japo tujitahidi kuzitengeneza zikawa nzuri kidogo, lakini kuna baadhi bado zimebaki kule kule kwa mkoloni. Kwa hiyo kilichopo chama tawala kwa sasa kimekuwa ni kama mkoloni au mtawala mpya kwenye nchi hii ya Tanganyika. Kwa hiyo anatumia kila ambacho kinawezekana kuweza kukita mizizi na kutengeneza uhakika kwamba asiweze kutoka madarakani. Lakini sio tu kutoka madarakani,
I just made a $27 ebook in 2 minutes using AI. Watch how I did it so you can do it too.
shida ni vile ambavyo wameweza kujeruhi watu, kujeruhi wananchi na kuwatengenezea maumivu kwa namna mbalimbali, ambavyo sasa wengi wamefikiria na wamefika kuchoka mfumo uliopo wa utawala. Sasa tumefikia kuchoka mfumo uliopo wa utawala, na wengi wanaanza kufikiria sasa kuweza kujinasua kwenye huu mfumo. Kwa hiyo nini cha kufanya ili kuendelea kubaki madarakani? Wameamua sasa watumie vyombo vyote vya ulinzi na usalama kuviweka kuwa ni sehemu ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia sio tu polisi wanatumia vyombo vyote. Ukienda jeshini sasa hivi wanaweka mapandikizi yao, utakuta kuna vijana wa UVCCM wanaingizwa huko ili waje watumike kama sehemu yao ya kuweza kuhakikisha au kufanya waendelee kubaki madarakani. Ukienda usalama wa taifa pia kuna principles ambazo zilikuwa zinatumika zamani kama njia ya kuweza kuchuja na kupata watu wa kwenda kufanya kazi kwenye idara ya usalama wa taifa, lakini sasa hivi hawa watu wameenda mbali. Kuna muda wanaingiza, inaaminika au inasadikika kwamba kuna muda wanaingiza watu ambao ni UVCCM kwa ajili ya kuja kufanya kazi kutokana na Chama cha Mapinduzi. Lakini tunaona jeshini huko kuna makanali wanateuliwa kuwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na vyeo vingine vingine. Ikumbukwe kwamba teuzi zote zinazofanyika nyingi au 99% zinatokana na makada wa chama tawala. Kwa hiyo automatically huwezi kukuta mtu kapewa ukuu wa mkoa, ukuu wa wilaya akiwa sio kada wa Chama cha Mapinduzi. Tafsiri yake ni kwamba kumbe hadi watu wenye vyeo vikubwa kwenye vikosi vya ulinzi na usalama nao ni wale watu wa mfumo, kwamba ni watu wa chama tawala. Polisi wenyewe unakuta kuna wengine wakistaafu wanakuja wanachukua hivi vyeo vya kuteuliwa kwenye mfumo wa serikali au vya CCM, ambavyo vyote ukifuatilia kimsingi vinaenda kwa makada wa Chama cha Mapinduzi. Sasa kwa hali kama hiyo imetuingiza hapa tulipofika, kwamba chama kimekuwa chama dola, sio chama tu tawala, chama dola, kwamba katika engo hii ya utawala wameweza ku take over kwenye vyombo vya ulinzi na usalama vyote, lakini pia wameenda mbali mpaka kwenye mahakama nayo wameishikilia. Ndio maana leo hii sheria zinavyoendeshwa kwa mahakama zetu inafikirisha sana, kwamba unaweza ukachukuliwa kosa lenye dhamana usipewe dhamana, na hamna mtu ambaye ataweza kuja kutoa amri pingamizi na akasikilizwa, labda wao wakijisikia kuibatilisha hiyo amri. Kwa hiyo maana yake kwamba vitu ambavyo vinafanyika kwa mujibu wa mmoja wa kada wa Chama cha Mapinduzi kwamba ni maelekezo na sio weledi unafanya kazi yake.
Mfano mzuri tunaona hii kwa ndugu yetu kiongozi wetu Boniface Jacob, lakini pia kwa Twaha Kombo Mbwana ambaye mpaka sasa hivi anashikiliwa na amefungiwa dhamana kwa makosa ambayo yana dhamana. Kwa hiyo hizo ni shughuli au ni mambo magumu ambayo yanafanywa na Chama cha Mapinduzi kuweza kujiwekea misingi. Lakini kwa nini wamefikia hatua hiyo? Mi naamini kwamba njia sahihi ilikuwa ni kuweza kutengeneza mifumo thabiti ambayo itakusimamia mambo yote ya kitaifa yakajiendesha au yakaenda kwenye njia zile ambazo zinapaswa kwenda. Na jambo lingine ilichotakiwa, watu wanahitaji uwajibikaji wa kitaasisi au wa kimfumo kama serikali, kwamba yale ambayo wao kama raia wanawajibika. Kwa mfano tunasema sehemu pekee au sehemu kubwa ambayo tunakutana na wananchi na serikali ni kwenye kodi, hapo tunaunganishwa wote. Sasa kama mimi naleta kodi yangu au napeleka pesa sehemu fulani, alafu sioni outcome ya ile pesa, inafikirisha na inanifanya mimi niumie zaidi na nishindwe kupata ile moyo wa kuendelea kutoa kodi zaidi, kwa maana naona kwamba hii kodi yangu inaniumiza mwenyewe. Na kuna posti moja kwa mfano Damaria leo ilikuwa ameweka, wanafunzi wamepindua dawati limeharibika, wamelipindua wamekaa juu yake, na wengine wamekaa chini wapo darasani. Wakati huo wazazi wao na hata wao watoto wenyewe wakienda kununua kitu cha pipi ya shilingi 50 wanalipa kodi, ambao Rais juzi ametuambia hatulipi kodi, kwamba wanalipa kodi ni 20% ya Watanzania wote. Ni watu milioni 2 kati ya Watanzania milioni 65. Sasa hivyo vitu vinafikirisha sana. Shida sio watu kutoa kodi, shida ni tukishatoa kodi vitu vile ambavyo tunavitaka vifanyike vinafanyika. Hadi leo hii tukisema kwamba tufanye estimations ya kilichoingia na kilichotumika na thamani ya miradi ambayo inaonekana ndio imetumia ile pesa imetumika kwa ajili ya hiyo miradi, tutakuta three things that are quite different. Sasa hiyo hatuwezi kwenda. Kwa hiyo mambo kama hayo sasa, na wakati huo ukija ukisikiliza ripoti za CAG zinavyokuja zinatuumiza zaidi, kwamba watu wanakuja kupata kugundua kwamba kuna mashimo makubwa sana ya pesa zetu zinapotelea, zinatafunwa, wakati sisi wananchi walala hoi walipa kodi tunaishi kwenye hali ngumu ya ukata. Kwa hiyo inatuumiza sana na imefanya Watanzania wengi kuichukia serikali na kuchukia Chama cha Mapinduzi, lakini pia kwa mambo ambayo yanaendelea kwenye nchi yetu, kama tunavyoongelea sakata kama hili la sasa la utekaji na mambo mengine mengi, yamezidi kutengeneza hali ya wananchi kuichukia Chama cha Mapinduzi na sasa kuamua kuyafuata mabadiliko. Sasa ili kuweza kusekiwa sasa kuendelea kubaki madarakani baada ya kuona kwamba jamii kikweli imeshagundua na imeshawajua na haiwafurahii kwa sasa hivi, wengi wanataka mabadiliko, imetumia vyombo hivyo kuweza moja, kuwajengea hofu wananchi kwamba ukifata watu wengi wamejazwa kwenye shimo kubwa la hofu, ambapo wengi wanashindwa kujisimamia na imewabidi wafuate mfumo kwa sababu ya uoga wao ambao wameshaogopeshwa na CCM. Kwa mfano, kuna sehemu kuna mtu nilikuwa naongea naye ambaye ana nafasi kwenye chama ngazi ya kata fulani. Yeye alikuwa na zoezi la kuratibu kwa mfano watu wa Tiania. Kuna hiyo shida kubwa sana, unakuta watu wanakuja huku wanaogopa, yani wanasema kwamba kuna watu wanaweza kaja leo lakini baadaye akaja katishiwa kwa namna moja au nyingine, baadaye akatamani ajitoe. Kwa hiyo wanabaki watu wenye roho ngumu ndio wanabaki kuwa kwenye hizo nafasi. Sasa ni lazima tuendelee tutoe elimu, tupeane elimu kwa makundi mbalimbali, tujue kwamba mabadiliko ni lazima na mabadiliko yanaanza na mimi, yani kila mmoja ajue kwamba hilo mabadiliko yanaanza na mimi. Kubadilisha jeshi la polisi hatuwezi kulibadilisha hivi hivi kama kuna mtu atakuwa na sauti kubwa kuliko sauti zote za watu milioni 65. Kinachotokea, sauti ile ya mtu mmoja hatakuwa peke yake, atakuwa na washirika wake wengi ambao nao watanufaika kwa sauti yake yeye, na wao wataonekana na sauti. Kwa maana hiyo, Kama mwenye sauti kubwa akiwa muovu na subordinates wake wakiwa waovu, hakuna mtu ambaye ataweza kuwagusa au kuwaingilia. Na vivyo hivyo watashuka hadi kwenye vyombo hivi ambavyo tunategemea sasa vingekuwa vinasimamia kuwawajibisha hao watu, kwa sababu wao tayari wana sheria, wapo juu ya sheria, wana sauti kwamba haivitoweza kuwawajibisha. Kwa ujue kwamba wadhambi na wahalifu watazidi kuongezeka na kuwa wengi zaidi. Kwa hiyo polisi wameangukia kuwa kwenye hii njia ambayo wapo ni kutokana na ubovu wa katiba ambayo imewapa mamlaka makubwa watu fulani ambao hawaguswi kwa sheria yoyote kwa nchi hii, kwamba hata wakifanya kosa gani wakiwa madarakani, akitoka nje ya madaraka huna cha kumfanya, anaendelea kuwa na kinga yake. Sasa ili tutibu hili tatizo, ni lazima tupambane. Mabadiliko haya yaanzie kwenye katiba mpya, katiba ambayo tutakuwa wote tupo sawa kwenye misingi ya sheria, kwenye mizania ya kisheria, pasipo kujalisha cheo chako. Kama ulikosa ukiwa madarakani, tutakutaka ukitoka nje uje ujibie hayo makosa yako, au tuwe na mfumo huru ambao hautoingiliwa na watu. Kwa mfano ni muhimili wa mahakama iwe huru, ambayo haina mtu ambaye anaweza katoa sauti ya kupindisha maamuzi yoyote ya kimahakama as long as yamebezi kwenye misingi ya sheria na katiba ya nchi yetu. Haitakiwi tuendelee kuwa na taifa ambalo linaendeshwa kwa mihemko ya watu. Kwa mfano, watu walizuia maandamano kwa nguvu kubwa vile hawa polisi, kimsingi ilibidi turudi mahakamani tuwashtaki kwa sababu wamevunja sheria, wameyavunja katiba. Lakini leo hii kwa mahakama zetu ambazo ziko chini ya watu, hata ukienda kushtaki hakuna kinachofanyika. Ndio maana hamna ambaye ameenda kushtaki. Lakini kimsingi tukifungua kesi ya kikatiba hawa watu tunawashinda kama patakuwa na mahakama huru. Kwa hiyo mimi ninachosisitiza ni kwamba tuendelee kupambania tupate katiba mpya. Hiyo ni nguzo ya kwanza. Nguzo ya pili, inabidi elimu ifike kwa watu wetu, kwa watu wengi zaidi, kwamba kila siku naendelea kuhimiza kwamba yale ambayo tunaongea hapa ndani, tukitoka hapa tuwe mabalozi wazuri kwa watu ambao pengine hawana access ya jukwaa kama hili, nao ujumbe wafikie. Lakini pia ifike hatua kwamba tukikaa kwenye jamii zetu tuhakikishe kila mwenye smartphone tuwe na kampeni kama hiyo. Kila
Mi ndo simsikii Herman au na nyie hamsikii?
Asikiki, asikiki.
Okay,
tunaweza kuibua mambo mengi sana huko.
ngoja naona kama kuna sawa. Herman, unajua muda wako umeisha, ya ulipotea, lakini muda wako pia umeisha, kwa hiyo tufanye kama kumalizia.
Hello? Sawa sawa, namalizia.
Umesema kila mtu mwenye smartphone, hebu malizia hapo.
Tuanzishe kampeni ya kuhakikisha kwamba kila mwenye smartphone tuhakikishe tunamfanya anaweza kuwa na mtandao au application ya WhatsApp na anajua namna ya kutumia hii application, kwa sababu kwa sasa hivi ndiyo chanzo ambacho kinaleta taarifa ambazo ziko halisi zisizochujwa kwa namna moja au nyingine, ili watu waweze kufunguka na kupata picha halisi ya nchi yetu tunakoenda. Naomba niishie hapo dada Maria kwa leo. Samahani kwa kula muda wa ziada.
Hamna.